Siku nyingine tena tunapokutana katika habari za magharibi jioni, taarifa ya utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Ni siku ya pili ya mitihani ya kitaifa, mpenzi mtazamaji. Hapo jana nilikuwa nimekuuliza kuwa wewe kama mzazi mahali popote ulipo, kama una mwanafunzi wako ambaye anaukalia mtihani wa kitaifa ama rafikio ama jirani yako, hii leo ni siku ya kutuma ujumbe wa heri njema. Hivyo basi hapo baadaye nitakuwa napisha tu wazazi waweze kuwatakia wanafunzi wao heri njema, nami pia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TV Magharibi na ujumbe mfupi kwa nambari 0723820016 nitakuwa pia nasoma jumbe zako ukiwatakia wanafunzi watahiniwa ambao wanaendelea na mitihani yao siku ya pili heri njema. Mtazamaji, bila kusahau leo ni siku ambayo tuna taarifa ya siasa, bila kusahau elimu. Naitwa Nancy Chanji, hujambo na karibu kwa habari za magharibi jioni. Na mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa serikali imeweka mikakati ya kulainisha mpito wa wanafunzi wa gredi ya 10, mkazo ukiwa kutoa mafunzo kwa walimu wa masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yani STEM. Mafunzo hayo ya siku 4 yanadhamiria kuwapa walimu ujuzi wa kuelewa masomo hayo, kukumbatia na malengo ama kuambatana na malengo ya serikali katika mfumo mpya wa umilisi. Mafunzo hayo ya siku 4 yanalenga kurahisisha mpito wa wanafunzi hadi gredi ya 10 watakapopiga hatua hiyo mwaka kesho. Kwa mengi zaidi napisha taarifa hiyo kwa uketo.
The reason for this training is because the CBE is transiting to senior school next year, that is 2026. And I know it is government priority at this time that the teachers are well prepared to be able to receive the students and to be able to implement the curriculum effectively. So this is why CEMASTEA has organized this training. Currently, we are training our county trainers who are key trainers. The county trainers will be able to cascade or implement this training for all heads of departments in our schools.
When you look at the two, the 844 system was majorly on examination, but when you look at this one, the current curriculum, which is the CBE, it is about the competency.
Na mtazamaji, na katika taarifa yetu nyingine ambayo inafungamana na masuala ya elimu ni kuwa katibu mkuu wa elimu Julius Bitok amewahakikishia watahiniwa wa tathmini wa elimu shule ya msingi ya Kenya KPSEA na tathmini ya elimu ya shule ya vijana ya Kenya yani KJSEA kote nchini kuhusu zoezi la uadilifu wa mitihani. Wizara inashirikiana na maafisa wa usalama kukabiliana na jaribio lolote la udanganyifu wa mitihani. Katika kaunti ya Bungoma, wazazi wa watahiniwa wa gredi la 6 na 9 wametoa maoni yao kuhusu mtihani huo na kuwatakia watahiniwa hao heri njema wanapoendelea na mitihani yao ya kitaifa siku ya pili. Kwa mengi zaidi tupate usemi wa kiongozi huyo, bila kusahau wazazi ambao wanawatakia wanafunzi wao heri njema.
I want to thank all our stakeholders, including center managers, invigilators, for the smooth delivery of day one examinations yesterday. Today is day two for KPSEA, KJSEA, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam.
Mimi naitwa Caleb Wangatia, ni mzazi wa Melody Blessed kwa shule ya DB ya Bungoma. Nimekuja kumuona vile ambavyo anaendelea. Tunashukuru sana kwa sababu mtihani unaendelea vizuri, hatujasikia jambo lolote, na tunasema ni asante kwa uongozi wa shule ya DB pamoja na serikali kwa kuhakikisha kwamba mtihani unafanyika kwa njia ambayo ni nzuri.
Na ningelipenda tu pengine kuwatia wazazi moyo kwamba ni ya baraka sana kuwapeleka wanafunzi watoto shuleni kwa sababu masomo ni ufunguo wa maisha yao ya baadaye.
Fanis Owino, natakia mtoto wangu kila ya heri. Nimemuwish well kwa exam yake yenye inaendelea saa hii, na kenye nina wish tena Bungoma DB big success. Tena kenye ningependa kuambia society, na jaribu kusema eti venye holiday itakuwa mrefu.
Mimi naitwa Anthony, mzazi katika shule ya Bungoma DB Primary School hapa Bungoma. Niko na candidate pale katika grade 6 na ninatakia Bungoma DB Primary School heri na fanaka katika mtihani huu ambao wanafanya, na Mungu akaweze kuwabariki.